Cha pili.
Cha pili. Macho.
Cha tatu.
Pua.
Cha nne.
Mdomo.
Cha tano.
Masikio.
Cha sita.
Mikono.
Cha saba.
Mabega.
Mpigeni makofi.
Ongera. Imara. Wa.
Upo msemo unaosema kwamba simba kumla binadamu sio habari, bali binadamu kumla simba ni habari ya kusisimua. Basi hilo ndilo jambo linalojitokeza katika familia ya Bruno Henry Ntaliamo, mtoto mwenye umri wa miaka 12 anayesoma darasa la 6 katika shule ya msingi Moringe, Temeke jijini Dar es Salaam. Baada ya wazazi kumsaidia mtoto huyo, matokeo yake imekuwa kinyume. Mtoto Bruno anafanya kila kitu kuwasaidia wazazi wake kupata mahitaji.
Kwa mfano nikosa hela ya kula, naweza nikajitahidi nikaenda kuokota misumari kwenda kuuza kupata hela ili tuweze kupika.
Pamoja na changamoto anazokutana nazo Bruno, bado ana ndoto ya kufundisha wenzie kuanzia chekechea na kuendelea. Kama anavyoonekana hapa, Wanaharakati TV imefika nyumbani kwao. Angalia Bruno anavyofundisha wenzie licha ya kupitia changamoto za maisha ya kuwasaidia wazazi wake. Nini kimetokea katika familia ya Ntaliamo? Jina langu ni Emi Mwaipopo, jiunge nami katika simulizi hii.
Safari yetu tulianzia na malazi yaliyompata mume wangu. Mara ya kwanza tulipanga, alikuwa mzima anafanya kazi zake na mimi nilikuwa vizuri tu. Lakini baada ya kupata stroke mwenzangu tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2016 saa 9 usiku, mwenzangu alianza kuumwa kichwa, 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 akaniambia anataka kwenda kujisaidia. Basi nilipomwona kazidiwa nikampeleka akajisaidia. Alivyorudi kafikia kwenye kiti ananiaga, mwenzio mimi naondoka na kufa na kuacha. Basi hapo kila ninavyomuita mwenzangu anakoroma tu, hana hata moja. Namuita, wewe mume wangu vipi? Kimya, anakoroma tu. Basi nilichokifanya usiku nikaanza kuamsha majirani. Majirani wakaniitika wakaja, tukampeleka hospitali Temeke. Na hali ile mwenzangu sio wa kuongea, anatoa udenda tu. Basi kaenda kutumekaa kule siku 3, akapimwa vipimo vyote, moyo nini, akaonekana tu ana presha. Tukakaa siku 3. Mume wangu haongei, hatembei wala kula hali. Ikabidi turudi, tukaruhusiwa. Sasa najiuliza nampeleka wapi? Hospitali ndio tumeruhusiwa, nitafanya nini? Basi we Mungu ndo unayejua, nimkabidhi Mungu. Tukarudi mpaka hapa, kaendelea, taarifa zikaenea nani makanisani, wakawa wanakuja kushiriki kumuombea.
Pole baba kwa kusumbuliwa na magonjwa.
Asante sana.
Pole sana.
Asante.
Ugonjwa unaoumwa sasa, kuna dawa yote umepata unatumia?
Hamna dawa yoyote.
Sawa baba, kwa hiyo sisi tunakuombea mtu anayetazama TV yetu aweze kukusaidia chochote ili uweze kupata matibabu.
Asante sana.
Asante baba.
Asante sana.
Kwa unajua kupika pilipili?
Najua kupika pilipili au chakula.
Chakula. Sasa hiyo misumari alikupa hiyo akili kwamba nichukue misumari nikauze, au ni wewe tu akili yako ukachukua unaenda kuuzia wapi sasa hiyo misumari?
Ni akili yangu, na kuna sehemu ukinyosha barabara ukielekea chini na kuna sehemu nakuwa nauza.
Hakuna mtu aliyekuelekeza hiyo sehemu, wewe mwenyewe tuliamua kwenda.
Sababu nikiwa nikipitaga pale nakuta watoto au wababa anauza.
Ukitoka shule ndo unaenda kuokota misumari na kuuza pilipili, au baada ya masomo au kwa wakati mwingine uendi shule?
Nikishatoka shule huwa nikirudi nyumbani, yani inakuwa tayari si kipindi kile tushauza pilipili, tushapata, mama kashatengeneza pilipili, amepata hela, kwa kidogo anajiendeleza kuuza pilipili. Kwa hiyo siwezi kwenda tena kuokota msumari. Kwa hiyo nikirudi nakuwa mama tayari kashapika, nachukua na kwenda kuuza.
Unauza wapi?
Nazunguka mitaani kwa watu, nikimkuta mtu namsalimia, namwambia nauza pilipili.
Ukitoka Toka shule unaenda kuuza pilipili na wananunua tu vizuri.
Ndio.
Sasa wakati mwingine unakuwa ukiona hii hali inatokea hivi unasikia njaa na wakati mwingine hakuna hela. Huwa unafanya nini sasa wakati mwingine ukiachana na kuuza pilipili? Unamwambia nini mama?
Huwa namwambia tu mama njaa inaniuma, akiniambia hela hana, anaweza akaenda bondeni kule kwa ndugu yetu, akaenda akachuma chuma matembele, akaenda kwa mtu akakopa hata 500, akaenda akanunua unga, akasonga ugali.
Lakini wewe kama Bruno, na wewe ni kijana ambaye unakaa na wazazi wako sasa. Kwa hiyo sasa hivi wakati mwingine ukifanya biashara unawasaidia wazazi kuwanunulia hata panado.
Ndio, mfano mama kazidiwa kwa kichwa, naenda namnunulia panado.
Na shuleni sasa inakuwaje, unaweza kusoma kweli?
Shuleni unasoma hivyo hivyo, unaugulia maumivu. Ukirudi nyumbani ndo utajua unavyopanga na wazazi.
Na marafiki zako shule sasa wakiona hali kama hiyo wanakusaidia, labda tukuletee Bruno unga nyumbani au mchele, au wanakuambia nini?
Kuna rafiki yangu mmoja ambaye tunapendana, ni wa kiume. Siku sijaja na hela, kama naye amepewa kiasi kikubwa cha fedha, ananigaia hata 200.
Kwa kukia 200 unaweza kununua kitu chochote shule unaweza kula.
Ndio.
Na shule wewe matokeo yako unafanya vizuri shuleni, unapenda na somo gani pia?
Katika somo ninalopenda ni sayansi na hisabati.
Na ukiwa mkubwa unatamani uje kuwa nani sasa?
Nikiwa mkubwa natamani kuwa mwanajeshi au rubani.
Au rubani. Kwa sababu gani unapenda kuwa mwanajeshi au rubani?
Ni kazi ambayo nimeipenda na inanivutia.
Na ukija kuwa mkubwa baadaye umefanikiwa utawasaidia wazazi sasa?
Ndio.
Yaani namshukuru Mungu kwa kunipa huyu mtoto kwa kweli. Ananisaidia kiasi kikubwa sana. Hilo wazo kwanza la kuokota misumari akauze, sikuwa nalo mimi mama yake. Yeye mwenyewe njaa inapotuuma anatuonea huruma. Au hata kitu kikiwa kidogo akipata yeye kanunua huko kapewa, anakuja kuwapa. Mnamwambia kula Bruno, mimi siwezi kula bila nyinyi. Ni kidogo Bruno kula, hapana. Kama kulala na njaa tulale wote tu mama. Kwa hiyo tunakatiana wote hata kiwe kipande. Ukila na yeye anaridhika. Na pia kazi nyingi zote ananisaidia nikiwa ninaumwa, anamhudumia babake, mimi sijiwezi. Kupika kama kipo cha kupika, anakaa jikoni anapika.
Unaweza kupika kabisa.
Anaweza kupika ugali, ubwabwa anapika kama kilo moja anapika. Nilimfundisha. Kwa hiyo yuko vizuri kwa hilo.
Sasa mama aliwapa hifadhi ya kuweka vitu vyenu hapa kama unavyoona ni nani aliwapa hifadhi?
Dadangu.
Hili ni eneo lake. Kwa akasema njooni mkae tu hapa.
Mkae sasa, mtakaa miaka 6 tumepanga. Sasa mimi sasa hivi sina uwezo wa kwenda kazini kutafuta, kazi yangu naumwa tu. Haya mwenye nyumba sasa jamani, ndio nilimpata mwenye nyumba ana moyo sana. Alisema siwezi kukunyang'anya kusema kwamba mnipe hela, kaeni tu. Lakini sasa miaka imezidi. Jamani, akasema tokeni hapa, njoni hapa mkae, mwacheni naye apangishe apate chochote kitu kwenye nyumba yake.
Na bado pamoja yeye anaishi hapa au hayupo?
Yupi?
Huyu ambaye dada yako amekupa hifadhi hapa.
Yeye sasa hivi yeye anaishi sasa hivi shamba sana sana. Maeneo ya Kisarawe ndo wamenunua mashamba huko ndo wanakaa.
Kwa hiyo ukimwambia una changamoto anakuwa anakusaidia.
Nashukuru kwa sasa hivi alienda shamba, juzi karudi, kaniletea unga wa mhogo kautwanga. Mimi mdogo wangu cha kukusaidia zaidi sina hela, sina sasa hivi, na yeye sasa hivi anaumwa umwa. Basi akaniletea unga wa mhogo, mihogo ya kuchemsha. Asubuhi nakuwa nachemsha, nashukuru leo ndo nimemalizia.
Na wewe mama ni mzaliwa wa wapi?
Mimi nikahama vijijini.
Na ndugu zako wana msaada gani na wewe?
Hamna, kwa kweli sina msaada zaidi kabisa.
Hii changamoto unayopitia ya kuumwa wewe na mume wako wanaifahamu?
Wanaifahamu vizuri, lakini kile ukiwaambia jamani, nahitaji msaada huku, jamani mwenzenu nimezidiwa, wanakwambia hela na sisi hatuna. Sasa utafanyaje?
Baba na mama yako wapo?
Mama yupo naye sasa hivi ni mtu mzima, baba amefariki.
Pole.
Asante.
Haya, asante mama.
Haya.
Wanaharakati TV, umeshasikia hii familia ya baba yake Bruno na mama yake Bruno wameelezea maisha wanayopitia hapa nyumbani. Sio maisha mazuri, sio maisha ya kuwafurahia. Wewe unayetutazama kupitia Wanaharakati TV unaweza ukawachangia chochote utakachojaliwa, kwa sababu wanasema kutoa ni moyo wala si utajiri, na wakati mwingine ukitoa unabarikiwa zaidi. Ukitaka kuwasaidia familia hii unaweza ukapigia ukatuma kupitia namba 0693 030868. Ninarudia tena ni 0693 030868. Hii namba itakuwa inapita chini ya maandishi hapa Wanaharakati TV. Jina litatokea nani mama?
Jina litatokea Justina Masanja.
Jina litatokea Justina Masanja. Lisipotokea Justina Masanja, ujue umetuma kwa mtu mwingine. Tunaomba msaada wako na mchango wako wa hali na mali, kama dini zetu zinavyosema, kwa sababu kuna wakati mwingine ukitoa Mungu anakuzidishia, wakati mwingine unafanya kazi ya kumsaidia Mungu. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa nami Emi Mwaipopo, nimefika hapa Tandika kuzungumza na familia hii. Ninachokuomba mimi, ninaomba utoe msaada wako kwa familia hii ili waweze kupata matibabu, ili waweze kupata chakula. Wakati mwingine kama utabarikiwa zaidi, mnaweza mkawajengea. Kama una uwezo wa kuwajengea, uwajengee. Kama una uwezo wa kuwalipia kodi, kama una uwezo wa kusomesha mtoto, yote yote Mungu atakubariki. Mpaka wakati mwingine tena.